Hujambo mtazamaji wa Zanzibar Today. Leo hii tupo hapa maeneo ya Chuo Kikuu cha Zanzibar, tunaita Zanzibar University, ambapo Zanzibar Today tumeungana kimwili pamoja na kiakili ili katika matayarisho haya ya mahafali ya 22 katika chuo hiki cha Zanzibar University. Matayarisho haya pamoja na maendeleo kwenda kuyafahamu katika siku ya leo hapa. Je, kuna yepi ambayo yameandaliwa katika mahafali haya pamoja na maendeleo yake? Langu jina ni Seif bin Baruk na hii ni Zanzibar Today.
Companies and securities which are not publicly traded and have actual market.
Mtazamaji wa Zanzibar Today, moja kwa moja tupo hapa katika ofisi za chuo ambapo tumekutana na Dean moja kwa moja ili kutueleza mawili matatu kuhusiana na maendeleo ya chuo na kuelekea mahafali haya ambayo kesho tu ndio mahafali haya kwa ajili ya wote wanafunzi wote ambao wamegraduate. Dokta, asalamu alaykum.
Alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari za sasa?
Tunashukuru.
Dokta, tunaomba moja kwa moja tueleze jina lako kamili, alafu utueleze maendeleo ya chuo kwanza kijumla, alafu tutaweza kuulizana mengine.
Asante sana. Naitwa Dr. Muhiddin Ahmad Khamis bin Omar, maarufu naitwa Maalim Siasa, ndio dean katika Faculty of Law and Sharia. Kuna faculty nyingi katika university hii na kuna madirekta mbalimbali katika vitengo vinginevyo, lakini tunaongozwa na chancellor mwenyewe kutoka Saudi Arabia, lakini vice chancellor yeye ni Msudani, na tuna viongozi wawili wakubwa, DVC Academic na DVC Administration. Chuo chetu ndo cha mwanzo katika vyuo vya hapa Zanzibar. Ukisikia university basi hichi kimeanzishwa 1998, na kama utakavyoona katika chati pale, katika faculty yetu sisi tumepita mikondo mbalimbali ya viongozi kama Dr. Khalid, Professor Roshashi mpaka kufikia mimi ambao ni mtu kama wanane katika faculty ya Law and Sharia. Kwa ujumla chuo chetu kinaenda vizuri sana na mafanikio makubwa. Kwa mfano tu kama mwaka jana tulikuwa na wanafunzi 3700. Safari tushakuwa na wanafunzi 4100. Kwa hiyo tunaendelea kupiga hatua kila baada ya muda. Na si hivyo tu, matokeo mazuri yanayopatikana katika hii Zanzibar University inaisaidia Zanzibar au inasaidia government itself. For example, Dr. Hussein Mwinyi mwaka juzi kachukua hapa madokta 11 kuwaingiza katika vitengo mbalimbali vya serikali wakiwa wakurugenzi, makatibu na kama hivyo. Hii dalili tosha ya kuonesha mchango mkubwa wa university unaotoa na hatua tunaopiga kila baada ya muda. Kwa hiyo kesho ni siku yetu ya sherehe ya 22 katika hii graduation. We supplicate to Allah, we praise him very much and thank him who enabled us for this prosperity. Haya maendeleo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, hatua baada ya hatua.
Ni maendeleo ambayo yamepatikana hayo kutoka hapa hapa chuoni tunaita Zanzibar University. Je, katika haya mwelekeo huu wa sherehe kesho panapo majaliwa, una kipi cha kukizungumza katika jamii lakini pia kwa wanachuo ambao wana graduate kesho?
Mie naomba tu watakaopata wasa kuhudhuria katika sherehe yetu hii ili kuona yale maendeleo yanayopatikana kwa watoto wao, wazee watoto wao, jinsi ya mafanikio ambayo yatadhihirishwa katika hiyo shughuli kesho, waliofanikiwa katika law and sharia, art and social science, public administration, katika pengine FOHAS, Faculty of Law and Health. Yote hayo yatadhihirika kesho. Mimi naomba tu atakayekuwa hana jambo la msingi kabisa ahudhurie kuja kuona yeye mwenyewe, na atahudhuria Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kama mgeni rasmi, lakini tutakuwa na Vice Chancellor katika mabango yetu. Kama unaingia kule unaweza ukaona ule wito wetu kwa ajili ya shughuli yetu hiyo. Kwa hiyo sina la ziada isipokuwa ni wapongeze kwanza Hichi chuo jitihada ya wale watendaji wake pamoja na wale wanaotusapoti katika hali mbalimbali, mkiwemo nyinyi watu wa media kuja kuchukua habari zetu hizi mkazitangaza mkazirusha ili kukitambulisha ziada ya chuo ambacho kinatambulikanwa. Hichi ndio cha kwanza katika vyuo vya hapa Zanzibar, vinavyokuja vyote vinafuatia baada ya Zanzibar University.
Mtazamaji wa Zanzibar Today, niliwahi kuambiwa ya kwamba mkulima ni mmoja ila walaji ndio huwa wengi. Je, katika hao walaji ambao huwa wengi, kitu gani ambacho wanasisitizwa kipo wakifanye katika taaluma hii ambao wanapatiwa? Na sasa hivi moja kwa moja naelekea katika chumba cha sayansi na tehama ili kwenda kujionea na ipi ambayo wanafanya pamoja kusikia ama kuyaona yale ambao wanasisitizwa juu ya kwenda kufanya kazi baada ya kupata taaluma hii ya sayansi na tehama hapa hapa Chuo Kikuu cha Zanzibar, tunaita Zanzibar University. Moja kwa moja sasa tunaingia hapa katika chumba cha sayansi na tehama. Kama unavyoweza kubaini kwamba wanasema mzika pembe ndio mzindua pembe. Hii ikiwa na maana kwamba sayansi na tehama ndio ambao inatumika kwa ajili ya kupata taarifa ama kuzitoa zile taarifa ili sisi tuweze kuzibaini na kunufaika katika taarifa hizo. Ni pamoja na taaluma hii ambayo inatolewa hapa Zanzibar University kwa lengo la kunufaika katika jamii pamoja na hawa hawa wanafunzi ambao wanakuta hapa wapo katika siku leo katika kuelekea ile mahafali ambayo tunakwenda kubaini kesho tu panapo majaliwa ama kesho panapo uzima. Hili ni lengo kwamba ili kila kitu kuweza kunufaika ni lazima tuweze kubaini taarifa na sisi tuweze kunufaika nazo taarifa hizo.
Ili wakawe wao ndio mabalozi wetu kwenye maskuli ya msingi na sekondari, ili tutengeze future ya watu ambao wanaoelewa mpana wa sayansi na tehama, kwa sababu bila tehama there is no future katika education. Hakuna future ya education bila ya tehama. Kwa hivyo hapa tunafanya maandalizi makubwa ya kuandaa wanafunzi hao kwa muda wa miaka 3, na wanapohitimu hapa wanakuwa na taaluma ya kutosha ya kumanage masuala yote ya mifumo ya tehama na fani zao nyingine za sayansi. Na tumetoa walimu bora wengi, tumeshatoa walimu katika batch 8, walimu zaidi ya 650 tumeshatoa katika batch 8 hizo. Mwaka huu tumebahatika, tumepokea wanafunzi 151 wanaofanya IT science, na tunaendelea kupokea wanafunzi na wengi wana ari kubwa sana ya kujifunza. Kama mlivyoshuhudia ndani hupo, hao ni vijana ambao wametoka A level na ari kubwa sana ya kujifunza.
Kipi ambacho nataka kukisisitiza kwa upande wao ili wakitoka nje huko kwenda kukifanyia kazi na kunufaika zaidi pamoja na wao pamoja na jamii kwa ujumla?
Msisitizo wangu mimi ni wanafunzi kuwa na nidhamu. Nidhamu ndio msingi mkuu wa kusoma. Kwa hivyo mimi muda wangu mkubwa nasisitiza kwa wanafunzi wangu nidhamu na punctuality. Saa moja manake saa moja. Na nidhamu katika kusimamia wakati, nidhamu katika kusimamia masomo, na kuachana kabisa na kuachana sana na kuwa mamluki wa mitandao ya jamii.
Wanasema ya kwamba siku zote mgonjwa hachaguli uji gani wa kuweza kupewa. Hii ikiwa na maana kwamba ni vyema kujengwa maarifa pamoja na akili timamu ambayo itatuwezesha kujengeka kimaadili pamoja na maendeleo zaidi. Je, kwa upande wa wanafunzi wa ZU wana kipi cha kukizungumza juu ya elimu ambayo wanapatiwa kwa upande wao?
For the things that I have observed as an advantage to the University of Zanzibar, Zanzibar University, is that they have various programs that enable a student to be exposed to the certain field that they are learning. For example, there are those who practice law, who actually go to the fields that they have been assigned to. But then there are such programs which are allow students to have exchange in programs. For example, someone might start from Zanzibar University, but then have a chance to visit or to go for the next studies in abroad. Hence, such experience is valuable, and into this competitive world of market these days, I think it is a crucial element that every graduate has to have. Exposure, confidence, and real practice is what makes a person competent in the field that they are doing.
Hakuna tena spoon feeding, yani hapa ni kujitafutia mwenyewe taaluma, yani tunapewa tu vitu alafu we mwenyewe. Kwa hiyo tunajengwa kuweza kujituma si wenyewe. Unafundishwa jinsi ya kutafuta kile kitu mwenyewe, sio kutafutiwa, kwamba ukijituma basi unajituma kwa ile kwamba yes, huyu kasoma na kaelimika kweli, sio spoon feeding.
Elimu ambayo inatolewa hapa katika chuo hiki cha Zanzibar University ni elimu kubwa sana, na faculty mbalimbali wanapatiwa wanafunzi hawa ambao wamekuja kujiunga hapa katika chuo hiki cha Zanzibar University. Sambamba na hayo, wahitimu je, kwa upande wao wana kipi ambacho wataka kuzungumza ili kujiandaa na mahafali hayo ambayo yanakufanyika hapo kesho?
Nimemaliza Zanzibar University course ya Mass Communication na nategemea kugraduate kesho insha Allah tarehe 5 mwezi wa 12 Disemba.
Sawa, kama unaenda kugraduate kesho katika mahafali hayo 22 hapa Zanzibar University, kipi ambacho unataka kukizungumza kwa wanafunzi wenzako ambao mna graduate kwa pamoja?
Ambacho nataka kuzungumza kwa wanafunzi wenzangu ambao tuna graduate kwa pamoja, kwanza tumshukuru Mungu kwa sababu bila yeye hamna ambacho tungeweza kufanya. Lakini pili, tuwashukuru walimu wetu kwa kujitoa na kufanya kila kitu kuhakikisha kwa sisi tunafanya vizuri na tuweze kufanikiwa kugraduate katika hii kozi yangu na kozi nyingine ambazo zinapatikana hapa.
Ili kujisikia vyema kabisa ambavyo hapo umezungumza na pia kuzifanyia kazi. Je, taaluma hii ambayo wewe umepatiwa katika siku ya leo kama ni graduate ambao unaenda kugraduate kesho ama kuhitimu kesho, je, unataka kuambia nini katika kukifanyia kazi kile ambacho umejifunza hapa chuo ili kwenda kukifanya katika huko maisha ya mtaani?
Asante sana. Mimi nitaongelea taaluma ya upande wangu kwa sababu mimi nategemea kugraduate kwenye mass communication, yani mawasiliano ya umma. Maana yake kwenye hii fani yetu sisi ndio ambao tunatakiwa tuwataarifu wanajamii kuhusiana na mambo mbalimbali. Sawa. Kwa hiyo ambacho nataka kuambia wenzangu wajiandae kuwa sauti ya watu ambao hawana sauti, kuwa mwangaza wa watu ambao hawana mwangaza. Yani tukitoka hapa tusiende tu kuwa makasuku. Yani mtu ana kitu chake amekwambia ukiseme na wewe unasema vile vile. Kwa hiyo ninachoomba wenzangu, wakati tunamaliza kugraduate hapa, huko mitaani ambako tunaenda tufanyie kazi hichi ambacho tumesomeshwa kwa vitendo na vile ambavyo tumesomeshwa. Sisi tumesomeshwa kuwapambania wanajamii. Sisi tumesomeshwa kusema ukweli. Sisi tumesomeshwa kuweka nyeupe nyeupe, nyeusi nyeusi. Lakini pia tusisahau sisi ndio waweka amani na sisi ndio ondoa amani. Kwa hiyo kwenye huku kufanya kazi kwetu tusisahau kama amani ndio kila kitu, na alhamdulillah kwenye nchi yetu amani ipo. Kwa hiyo wakati tunaenda kuzifanyia kazi vitu ambavyo tumevisomea, tuweke hayo kwenye akili zetu.
Na furaha na napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu safari ilikuwa si ndogo, ingawa hakuna kubwa mbele ya Mungu, lakini ni kubwa kwa wanafunzi. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu kuanza na kumaliza salama. Lakini pia tuwashukuru uongozi wa chuo, lakini walimu wote, wanafunzi wote ambao kwa namna moja ama nyingine wamesaidia sisi wenyewe kufanikisha kuweza kesho inshallah kufanikisha jambo hili. Lakini pia ni waombe wanafunzi wote ambao tunatarajia kuhitimu, basi tuendeleze kuwa ni mabalozi wa kuwashawishi watu kuja kujiunga na chuo hichi, lakini pia tuwe mabalozi wa kwenda kuhakikisha tunafanyia kazi kwa uzalendo, lakini kwa umakini zaidi, ili iwe ni manufaa kwa chuo, kwa wao, lakini pia kwa serikali kwa ujumla. Lakini pia kwa wanafunzi ambao wamejiunga, tunawatakia wawe na bidii ya kusoma kwa sababu hakuna jambo rahisi. Wao wanatakiwa wasome kwa bidii, lakini pia wawe na imani ya kusoma na kujifunza na wakaelimika. Maana unaweza ukajifunza lakini usielimike. Wawe na moyo huo na inshallah Mungu atawajalia heri.
Ikitokezea changamoto, umezungumza kwamba kuwa mabalozi wazuri katika sehemu ambazo wanaenda kufanyia kazi. Je, changamoto ambazo nakuja kutokea kipindi ambacho nafanya kazi, je, wito wako kwa upande wako wewe kuambia wanafunzi hao wenzako ambao wanahitimu kesho ni upi kwa upande wako?
Kwanza unatakiwa ujasiri. Kama umesoma maana yake wewe ni expert, lakini pia ni impact katika taasisi yako, lakini kwa serikali kwa ujumla. Kwa hiyo ujasiri, lakini pia kujiamini. Wewe ni lulu katika taasisi, kwa hiyo unatakiwa uboreshe. Changamoto yoyote wewe unatakiwa uifanye iwe fursa, kwa sababu changamoto ni nyingi, lakini how unaweza kuisolve. Ndio maana ya kuja chuoni na ukajifunza na ukaweza kukabiliana na changamoto hizo.
Mtazamaji wa Zanzibar Today ambao unatufuatilia moja kwa moja kupitia channel yetu ya YouTube, Facebook, TikTok kupitia Zanzibar Today. Leo ni Maandalizi ya mahafali haya ambayo yanakwenda kufanyika kesho katika chuo hiki cha Zanzibar University, na hapa ndipo ambapo atakuja kufanyika mahafali haya katika uwanja huu ndani ya chuo hiki cha Zanzibar University, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, ndio ambaye atakuwa ni mgeni rasmi katika siku ya kesho, lakini pia naye atatunukiwa cheti cha economy katika mahafali haya ambayo yanakuja kufanyika kesho. Basi langu jina ni Seif bin Baruk na hii ni Zanzibar Today kupitia Sauti ya Wazanzibari.